Ni saa 12 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga katika Amka na BBC asubuhi hii.
I didn't call, they called. They want to make a deal. And we are very willing to make a deal. It's got to be a good deal. And it's got to be no more wars, no more nuclear weapons.
Baada ya awali kutishia kushambulia miundombinu ya nishati ya Iran, rais wa Marekani asema kuna hatua kubwa za mazungumzo zilizofikiwa kati ya nchi hizo mbili, taarifa inayokanushwa na Iran. Mamlaka nchini Colombia zasema wanajeshi 34 wamefariki dunia baada ya ndege ya kijeshi kuanguka jirani na mpaka wa Peru. Na katika gumzo tunaangazia, je, mvurugiko katika lango la bahari Hormuz umeifanya bandari ya Lamu kuwa kimbilio jipya la meli Afrika Mashariki?
Bandari ya Lamu ina gati tatu tu, lakini wana lengo la kupanua bandari ifike na gati 32 ambayo ndio itakuwa bandari moja, bandari kubwa zaidi ya Afrika kwa miaka kadhaa inayokuja.
Kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Victor Kenani akiwa Nairobi.
Shukran Martha. Spika wa bunge la Iran amesema hakuna mazungumzo yote yaliyofanyika na Marekani, akipingana na tangazo la Rais Donald Trump kwamba mazungumzo yanaendelea. Zaidi naye Florian Kaijage.
Spika huyo Mohamed Bagher Ghalibaf amesema habari za uongo zinatumika kudhibiti masoko ya fedha na mafuta na kujaribu kujinasua na mkwamo ambao Marekani na Israel zimekwama ndani yake. Kwa mujibu wa Trump, kipindi cha siku 5 cha mazungumzo kinaendelea kwa sasa, ambacho alidai kinaweza kumaliza mgogoro huo. Pia ameondoa vitisho vyake vya awali vya mashambulizi ya Marekani dhidi ya miundombinu ya nishati ya Iran. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Esmail Baghaei alikiri kwamba ujumbe umepokewa kutoka baadhi ya nchi rafiki unaoashiria ombi la Marekani la kufanya mazungumzo.
Israeli imeushambulia mji wa Lebanon, Beirut, kwa mfululizo mpya wa mashambulizi ya anga. Vyombo vya habari vya serikali nchini Lebanon vimesema vitongoji vya kusini vilishambuliwa kwa mara ya kwanza ndani ya siku 3, saa chache baada ya Israel kuwaonya wakazi waondoke. Eneo hilo ni ngome ya Hezbollah na jeshi la Israel limesema limekuwa likiyalenga maeneo ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Pia limesema limewakamata wanachama wawili wa Hezbollah kusini mwa Lebanon ambako kundi hilo linaendesha operesheni za kijeshi ya ardhini. Israel imeendelea kuyashambulia madaraja juu ya mto Litani kusini, jambo ambalo serikali ya Lebanon imelipinga ikisema linaathiri operesheni za misaada ya kibinadamu kwa watu walioyakimbia makazi yao. Mamlaka nchini Colombia zinasema wanajeshi 34 wamefariki dunia wakati ndege ya kijeshi aina ya C-130 Hercules ilipoanguka jirani na mpaka wa Peru. Takriban watu 80 walitolewa wakiwa hai kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo. Baadhi yao wanaripotiwa kuwa na majeraha mabaya. Ndege hiyo ilianguka muda mfupi baada ya kuruka kutoka kambi ya kijeshi katika eneo la kusini la Amazon. Rais wa Colombia Gustavo Petro amesema ajali hiyo haikupaswa kutokea na alikosoa ucheleweshwaji wa kiurasmi katika kuboresha vifaa vya jeshi. Na jopo la kiraia huko California, Marekani limeamua kwamba mwigizaji wa zamani wa Marekani Bill Cosby alimpa dawa na kumshambulia mhudumu wa mgahawa baada ya kumsindikiza kwenye moja ya maonyesho yake ya vichekesho mwaka 1972. Jopo hilo limempa Donna Motsinger zaidi ya dola milioni 19 kama fidia ya madhara. Cosby ambaye ni mmoja wa waigizaji weusi maarufu wa Marekani aliachiwa kutoka gerezani mwaka 2021 baada ya kutumikia miaka 3 ya kifungo cha miaka 10 kwa kosa la unyanyasaji wa kingono baada ya hukumu yake kufutwa kwa sababu za kiutaratibu. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Victor Kenani. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Bomba FM na Radio Free Africa Tanzania, Pamoja FM nchini Kenya, Voice of Muhabura nchini Uganda na Redio Muungano Beni huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuna hatua kubwa ya mazungumzo zilizofikiwa kati ya nchi yake na Iran baada ya awali kutishia kushambulia miundombinu ya nishati ya Iran.
Viongozi wa Iran wanakanusha kufikiwa makubaliano yoyote na Marekani. Rais Trump amesema ameagiza jeshi la Marekani kuahirisha mashambulizi dhidi ya mitambo ya nishati ya Iran na miundombinu ya nishati kwa muda wa siku 5.
I think Israel
Nadhani Israel itafurahishwa sana na tuliyoyashuhudia. Nimezungumza na Israel muda mfupi uliopita, nadhani watafurahi sana. Kutakuwa na amani Israel kwa muda mrefu, amani ya kudumu. Maisha yangu ni mikataba, kwa sababu ninachofanya ni mikataba. Nadhani hili ni jambo litakalotokea, na kwa nini lisitokee? Kwa kuwa ilikuwa kwamba kesho asubuhi, wakati majira ya kwao, tulitarajiwa kulipua mitambo yao mikubwa zaidi ya kuzalisha umeme ambayo iligharimu zaidi ya dola bilioni 10 kujenga kwa shambulizi moja. Kwa nini watake hivyo? Kwa hiyo walipiga simu, sikuwapigia. Wanataka kufanya makubaliano na tuko tayari sana kufanya makubaliano. Itakuwa mpango mzuri na itakuwa hakuna vita tena, hakuna silaha za nyuklia, hawatakuwa na silaha za nyuklia tena. Walikubaliana na hilo. Iwapo watakuwa na hayo, hakuna mkataba.
They're not going to have nuclear weapons anymore. They're agreeing to that. Any of that stuff, there's no deal.
Hata hivyo, Iran imekanusha kuwa hakuna mazungumzo yoyote iliyoyafanya na Marekani na kumshutumu Rais Trump kwa kujaribu kupunguza bei ya nishati ili kupata muda wa mipango yake ya kijeshi. Baada ya chapisho lake la awali kwenye mitandao ya kijamii, Trump anasema Iran ina nafasi moja zaidi ya kupatikana kwa amani. Kwa upande wake, Israel imeapa kuendelea na mashambulizi dhidi ya Iran na washirika wake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Israel itafanya lolote ili kujilinda.
Tunaangamiza kabisa mpango wa makombora na mpango wa nyuklia na tunaendelea kuisababishia Hezbollah uharibifu mkubwa. Siku chache zilizopita tuliwaondoa wanasayansi wawili zaidi wa nyuklia wa Iran, na huu si mwisho. Tutalinda maslahi yetu muhimu katika hali yoyote ile.
Netanyahu ameongezea kuwa rais wa Marekani anaamini kuna fursa ya kutumia mafanikio makubwa sana ya operesheni ya pamoja ya Marekani na Israel ili kufanikisha malengo ya vita kwa kufanya makubaliano na Iran. Mamlaka nchini Colombia zinasema wanajeshi 34 wamefariki wakati ndege ya kijeshi ya usafirishaji aina ya C-130 ilipoanguka karibu na mpaka wa Peru. Takriban watu 80 walitolewa wakiwa hai kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo. Baadhi yao wanaripotiwa kuwa na majeraha makubwa zaidi. Na Esther Lwambano.
Kamanda wa jeshi la anga Carlos Fernando Silva Rueda amesema wanajeshi 114 walikuwa ndani ya ndege hiyo pamoja na wahudumu 11. Amesema watu 48 walitolewa kwenye mabaki ya ndege wakiwa na majeraha na wamepelekwa hospitalini. Baadaye gavana wa eneo hilo John Gabriel Molina amesema watu wanane wamethibitishwa kufariki dunia na zaidi ya 80 kujeruhiwa katika tukio la Jumatatu. Ndege hiyo aina ya C-130 Hercules iliyotengenezwa Marekani na hutumika kusafirisha wanajeshi ilianguka karibu na mji wa Puerto Leguizamo katika jimbo la Putumayo. Wahudumu wa dharura waliotumwa eneo hilo walionekana wakitafuta manusura kwenye mabaki ya ndege. Chanzo cha ajali hiyo kinaendelea kuchunguzwa. Waziri wa ulinzi wa Colombia Pedro Sanchez amesema ndege hiyo ilipata ajali mbaya wakati ilipokuwa ikipaa kutoka Puerto Leguizamo ikiwasafirisha wanajeshi wa vikosi vyetu vya usalama. Alielezea tukio hilo lililotokea karibu na mpaka wa Peru kama la kusikitisha sana kwa nchi. Picha zilizosambazwa na vyombo vya habari vya eneo hilo zinaonyesha moshi ukifuka kutoka eneo la tukio na malori yaliyobeba wanajeshi yakielekea huko. Pia video kwenye tovuti za habari za ndani zinawaonyesha wakazi wakisafirisha wanajeshi waliojeruhiwa kutoka eneo la ajali hadi hospitalini kwa kutumia pikipiki. Rais Gustavo Petro aliandika kwenye mtandao wa X kwamba ajali hii ya kutisha haikupaswa kutokea. Katika ujumbe huo mrefu pia alilaumu matatizo ya kiurasimu kwa kuchelewesha mipango yake ya kuboresha vifaa vya ndege za jeshi. "Sitakubali ucheleweshaji zaidi, maisha ya vijana wetu yako hatarini," aliandika bila kufafanua kilichosababisha ajali hiyo. Mwezi uliopita ndege nyingine ya aina ya C-130 Hercules ya jeshi la anga la Bolivia iliyokuwa ikisafirisha noti za fedha ilianguka magharibi mwa nchi hiyo na kuwaua watu wasiopungua 20.
Ni Esther Lwambano. Rwanda inapanua upatikanaji wa umeme kupitia nishati mbadala, hasa nishati ya jua. Kampeni inaendelea hivi sasa ya kusambaza vifaa vya nishati ya jua kwa familia zilizo katika maeneo ya mbali vijijini. Serikali ya Rwanda inashirikiana na kampuni binafsi ili kuhakikisha kila kaya inapata umeme kupitia mifumo ya gridi ya taifa na ile nje ya gridi. Yves Bucyana na taarifa zaidi.
Maisha yaniyoita kijijini mashariki mwa Rwanda yalitegemea taa ya petroli na mishumaa, vitu vilivyokuwa hatari kwa maisha na gharama kubwa.
Batiri ni iyi ngiyi.
Leo hii historia hiyo imebadilika baada ya kupata nishati ya umeme wa jua.
Ubu ni ibyishimo bikomeye kuba mbonye umuriro.
Nina furaha kubwa sana kupata umeme.
Uyu muriro uranshimishije.
Kwa miaka mingi tulilazimika kulala saa 12 au saa 1 jioni.
Abana biga, umwana yaza akabura uko akora homework, ugasanga ndimo ndamwigishiriza ku mukozi kuri gusoma mu masomo ye, ugasanga saa 12, saa 1 bibaye ngombwa ko abantu binjira mu nzu, ariko kubera ko uyu muriro uje uba ugiye gukemura byinshi kuko ariko uwo mafaranga yabo ngiye kuyanyarizavinga.
Nina watoto wanaosoma walikuwa wakirudi nyumbani wanakosa namna ya kufanya kazi za shule, lakini umeme huu unakwenda kutatua mengi. Nilikuwa nikitumia angalau mishumaa 4 kwa siku. Sasa fedha hizo nitaanza kuzihifadhi.
Simulizi ya bwana huyu ni kielelezo cha mabadiliko makubwa yanayoletwa na nishati mbadala vijijini, ikiondoa giza na kupunguza gharama za maisha kwa familia nyingi nchini Rwanda. Katika kijiji jirani, mabadiliko haya yanatafsiriwa kuwa sarafu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kama Nsanzinwari Eric. Sola imekuwa chombo cha kipato.
Muda wa kufanya kazi umeongezeka sana, hasa nyakati za usiku. Sasa tunafanya kazi saa zote na maendeleo ya familia yanazidi kukua. Pia nina biashara ya kuchaji simu kwa franga 200 simu moja, ambapo nachaji simu 10 kwa siku. Biashara hiyo imeniwezesha kulipia gharama za umeme. Nimeanza kufaidika.
Huku upatikanaji wa umeme ukikaribia 100%, mafanikio haya ni matokeo ya mkakati wa shirika la serikali la umeme na makampuni wa shirika kama Bboxx. Uwizeye John ni mkurugenzi mkuu wa Bboxx Rwanda.
Dhamira ya maendeleo nchini Rwanda ni kuhakikisha kuwa hakuna nyumba hata moja inayobaki gizani. Bboxx kama mshirika katika mpango huu, tunakusudia kwamba ndani ya miaka 2 ijayo angalau kila nyumba nchini iwe imepata nishati ya umeme. Ingawa gharama za kufikisha vifaa hivi kwa mwananchi ni kubwa, kupitia mpango wa ruzuku wa serikali wateja wetu wanaweza kuvipata kwa bei nafuu.
Kwa mjibu wa ripoti ya utendaji ya mwaka wa fedha 2025, kiwango cha upatikanaji wa umeme kitaifa kimefikia asilimia 84.2, ikijumuisha asilimia 58.8 ya miunganisho ya gridi ya taifa na asilimia 25.3 ya miunganisho ya nje ya gridi.
Taarifa yake Yves Bucyana inatupeleka viwanjani kwake Florian Kaijage. Karibu.
Asante sana Martha. Tuanze na tenis. Mchezaji bora wa dunia kwa upande wa wanawake Aryna Sabalenka alifanya kazi kubwa katika mechi yake ya Miami Open dhidi ya Zheng Qinwen na kufanikiwa kutinga robo fainali. Bingwa huyo alichukua muda wa saa 1 na dakika 25 pekee kumshinda mpinzani wake huyo raia wa China kwa seti 6-3 na 6-4. Sabalenka, miaka 27 kwa umri wake, ameshinda US Open katika kila baada ya miaka miwili iliyopita na anaonekana katika hali ya utulivu. Sasa Sabalenka atamenyana na Hailey Baptiste katika hatua ya nane bora baada ya Marekani huyo kumshinda Jelena Ostapenko raia wa Latvia pia kwa seti 6-3 na 6-4. Katika soka, hatua ya mwisho ya mchujo kwa ajili ya kupata nafasi mbili za mwisho kwa timu zitakazofuzu kwa fainali za kombe la dunia huko Marekani, Canada na Mexico baadaye mwaka huu inatarajiwa kuanza kesho kutwa Alhamis, ikishirikisha jumla ya timu sita za Jamaica, New Caledonia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bolivia na Suriname pamoja na Iraq. Katika hatua ya nusu fainali ya kwanza, mshindi kati ya Jamaica na New Caledonia atakabiliana na DRC, huku nusu fainali ya pili mshindi kati ya Bolivia na Suriname akimenyana na Iraki kuingia makundi kundi I na K mtawalia. DRC inasaka kuongeza timu za Afrika zilizofuzu tayari na haijafuzu tangu fainali za 1974 zilizofanyika katika nchi iliyoitwa Ujerumani Magharibi kwa wakati huo. Tubakie katika soka. Mlinzi wa Uingereza Jess Carter, mshambuliaji wa Arsenal Eberechi Eze na kiungo wakati wa Fulham Alex Iwobi wamejumuishwa kwenye orodha ya wachezaji weusi wa soka kutambua mchango wao wa nje ya uwanja kwenye mchezo huo. Sherehe ya kila mwaka ambayo ilianza mwaka 2008 inatambua juhudi za mafanikio ya watu weusi wanaofanya kazi kwenye kandanda. Carter alilengwa na unyanyasaji wa kibaguzi wakati England iliposhinda Euro 2025 na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 ameelezwa na waandaaji wa orodha ya wachezaji weusi wa soka kuwa mtetezi mkuu wa mabadiliko ya kitamaduni na uwajibikaji.
Tumalizie na tetesi. Meneja na mchezaji wa zamani wa Real Madrid, ukipenda mwite gwiji huyu mwenye asili ya Algeria, Zinedine Zidane amekubali kuinoa Ufaransa baada ya fainali za kombe la dunia mwaka huu. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 53 ambaye alifunga mara mbili Ufaransa iliposhinda fainali za kombe la dunia mwaka 1998 atachukua nafasi ya Didier Deschamps mwenye umri wa miaka 57. Ni hayo tu katika dondoo za michezo asubuhi hii. Kwako Martha Saranga.
Shukran Florian. Habari kuu asubuhi hii. Baada ya awali kutishia kushambulia miundombinu ya nishati ya Iran, rais wa Marekani asema kuna hatua kubwa za mazungumzo zilizofikiwa kati ya nchi hizo mbili, taarifa inayokanushwa na Iran. Mamlaka nchini Colombia zinasema wanajeshi 34 wamefariki baada ya ndege ya kijeshi kuanguka karibu na mpaka wa Peru. Na katika gumzo tunaangazia, je, mvurugiko katika lango la bahari Hormuz umeifanya bandari ya Lamu kuwa kimbilio jipya la meli Afrika Mashariki? Hii ni BBC. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Martha Saranga. Dunia inaadhimisha siku ya ugonjwa wa kifua kikuu hii leo, ambapo tunaangazia mapambano dhidi ya ugonjwa huo ambao bado unasababisha vifo vya zaidi ya watu 400,000 barani Afrika kila mwaka. Licha ya uwepo wa teknolojia za kisasa za uchunguzi wa vinasaba zinazoweza kusaidia kubaini na kuzuia maambukizi sugu ya dawa, bado maabara nyingi barani Afrika hazina uwezo huu muhimu. Nimezungumza na Dr. Lisa Nkata Micheni kuhusu utafiti wake mpya uliochapishwa unaoeleza changamoto zinazoikumba Afrika katika ufuatiliaji wa kifua kikuu kwa kutumia teknolojia ya vinasaba, na anaanza kwa kueleza kwa nini ni muhimu kwa viongozi wa Afrika kushiriki jitihada hizi.
Bila uongozi thabiti hatuwezi kuwa na sera thabiti zenye zinaweza saidia kupunguza hii ugonjwa, sababu hii ugonjwa imekuwa na sisi kwa muda mrefu, lakini bado unapata inaua watu wengi, na wale wenye wameathirika sana ni kwenye huku Afrika na Kenya na nchi ya Uganda na Tanzania zikiwa kwenye ile list ya zile the most highly burdened countries in the world.
Utafiti wako unataja teknolojia ya ufuatiliaji wa vinasaba. Teknolojia hii ni nini na inawezaje kuzuia mlipuko wa TB sugu?
Hii ni teknolojia inayotuwezesha kusoma ramani ya kinasaba ya bakteria inayosababisha TB, yani the genes, unaangalia zile gene sequences zile, na kwa ujumla hii inatuwezesha kujua ni aina gani ya TB mtu ule mgonjwa yuko nayo, na pia inaweza kutuwezesha kujua kama hii TB imeanza kuwa sugu kwa dawa zinazotumika kutibu TB, na pia inaweza tuwezesha kujua jinsi hii TB inavyosambaa kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine na kuchagua yani matibabu yenye inayofaa kwa ule mgonjwa.
Takwimu zinaonyesha Afrika ndio yenye mzigo mkubwa wa TB, lakini maabara zetu nyingi bado hazina vifaa hivi vya kisasa vya vinasaba. Hii ina athari gani kwa mgonjwa wa kawaida kule kijijini?
Hii ina hatari kubwa sana kwa sababu inaweza kuchelewa kugunduliwa kwa aina sahihi ya TB yule mtu anayo, na inaweza kupewa dawa huyu mtu apewe dawa zenye sio the right regimen. Itatusaidia sana.
Ni kitu gani kilikushtua zaidi kuhusu hali ya maabara zetu barani Afrika ikilinganishwa na kasi ya ugonjwa huu kubadilika na kuwa sugu?
Sio kunishtua kwa vile, kwa sababu ni vitu saa ingine tunazisikia ni vile hatutilii maanani. Kilichonitia hofu kwa zaidi ni kuwa kuna pengo kubwa kati ya kasi ya bakteria ya TB inavyobadilika na kuwa sugu na kasi ya mfumo yetu ya afya kujibu mabadiliko hayo. Ujumbe wangu kwa saa hii kwa viongozi ni kuwa TB haswa TB sugu ni tishio linalokuwa kwa kasi.
Hatuna muda wa kupoteza ama muda wa kusubiri.
Ni Dr. Lisa Nkata Micheni kutoka nchini Kenya akihitimisha mazungumzo nami. Mvurugiko unaoendelea katika mlango bahari wa Hormuz umeanza kuathiri kwa kiwango kikubwa usafirishaji wa kimataifa, huku zaidi ya kampuni 70 za meli zikilazimika kutafuta njia mbadala kuelekea Afrika Mashariki. Hali hii imeibua umuhimu wa miundombinu ya ukanda huu, hususan bandari ya Lamu ambayo sasa inaonekana kama kimbilio salama kwa meli zinazokwepa maeneo ya migogoro Mashariki ya Kati. Je, ni sifa zipi za kipekee zinazoifanya bandari hii kuwa chaguo bora kwa meli hizi na ni fursa zipi za kiuchumi zinazoweza kujitokeza kwa ukanda wa Afrika Mashariki? Haya ndio tumeangazia katika gumzo, nikizungumza na Ramogi Odhiambo, mtaalamu wa uchumi, na Andrew Mwangura, mtaalamu wa bahari kutoka Nairobi.
Meli ambazo zinakwenda huko kwa sasa hivi ni meli kubwa za kisasa ambazo haziwezi kuingia bandari ya Mombasa, na ubaya bandari ya Lamu ina gati tatu tu, lakini wana lengo la kupanua bandari ifikie na gati 32 ambayo ndio itakuwa bandari moja, bandari kubwa zaidi ya Afrika kwa miaka kadhaa inayokuja, na ni bandari ambayo iko katika eneo zuri kwa sasa hivi, maanake liko eneo ambalo linaunganisha Gulf of Aden na Indian Ocean, alafu ni bandari ambayo pia inaunganisha na nchi jirani ambayo pamoja na Somalia, Kenya, Tanzania, Mtwara, Tanga, Dar es Salaam. Meli ambazo zinapita bahari hii hapa karibu na kwetu kila siku ni zaidi ya meli 10,000. Ni bahari ambayo iko nje, open sea, haiko ndani kabisa ya bandari ya Mombasa.
Tukiangalia athari za kiuchumi na miundombinu, kufufuliwa kwa mradi wa LAPSSET, je, ongezeko hili la meli lina maana gani kwa mustakabali wa mradi huu wa LAPSSET na uchumi wa kaunti ya Lamu, ama tuiangalie Kenya tu kwa ujumla?
Pengine nianzie mahali alipoachia bandari ya Lamu, na nafikiri tumejipata hapa tulipo kwa sababu wakati vita vilivyoanza hapo Middle East, mabaharia ama many ships walikuwa wanatafuta port mbadala kupeleka mali na wakapata Lamu ikawa iko na iko underutilized, haitumiki sana na pia iko na capacity kubwa zaidi. Sana sana utakuta kwamba kihistoria Lamu imekuwa ikichukua a lot of car carrier traffic, yani zile meli ambazo ziko na magari zimependa sana Lamu, lakini ukumbuke kwamba pia haijakuwa developed in terms of infrastructure ya kuitoa mali Lamu kupeleka into the country. Nafikiri umuhimu sana kwa sasa itakuwa tu ni hiyo pengine ile pesa serikali inalipwa kwa meli hizi kuja pale, au ile trade inafanyika ya kwamba merchandising, ile vyakula wanapewa na vitu kama ile, ama kwa meli kama pengine wameishiwa na mafuta. Shida tuliyoko nayo kwa sasa ni hakuna infrastructure iliyoita miundombinu ambayo unaweza sema ya kwamba LAPSSET haijakamilika. Hiyo infrastructure ingekuwa, tungesema kwamba sasa zile meli zitakuwa zinakuja na mali inaingia into the country, mali inaenda hadi South Sudan, mali inaenda hadi Ethiopia, lakini hatujaweka hiyo infrastructure.
Pengine Bwana Mwangura, kwa upande wako unatazama vipi?
Ninavyoona mimi kweli vyombo vya kushusha ama kupakua mizigo bandari ya Lamu hamna kwa sasa hivi, ni kidogo. Meli ambazo zinakwenda huko kwa sasa hivi ni zile roll on roll off. Roll on roll off ni chombo ambacho kinaweza kushusha mizigo na kupakua mizigo yake chenyewe, hakitegemei crane ambazo ziko bandarini. Kwa hiyo Lamu inategemea meli za aina hiyo ndio zinakwenda huko kwa sasa hivi, ambao ni meli kubwa, alafu nyingi ni roll on roll off, ama kwa kifupi zinaitwa roro carrier. Alafu nyingi unaona mengi, unaona meli ambazo za magari magari kama hizo kwenda juzi, ilikuwa meli za magari nyingi zilikuwa za magari, magari yanatoka yenyewe ama yanaingia yenyewe chomboni. Sasa hivi katika wiki hii zinatarajiwa meli 7 kufuka bandari ya Lamu, alafu kuna meli 3 kwa sasa hivi ziko mahali panajulikana kama outer port nje ya bandari kidogo, ambazo zinangoja clearance zingie bandarini, na tarehe 43 zishakuja tangu Januari mpaka leo. Mombasa kuna meli 20 ziko nje zinangoja kuingia, na pengine endapo itakuwa kuna ule msongamano bado huko Mombasa, labda zitapelekwa huko Lamu pia.
Baadhi zao zitapelekwa Lamu. Kama wakati ulipokuwa na fujo Dar es Salaam, meli nyingi zilikuwa haziwezi kuingia bandari ya Dar es Salaam na nyingine zikawa haziwezi kuja Mombasa, zikawa zinapelekwa Lamu. Sasa sio vita za Uajemi peke yake vimechangia bandari ya Lamu kuvutia, lakini ni tangu Januari na tangu wakati wa kura za Tanzania na wakati congestion ilipozidi Mombasa, bandari ya Mombasa.
Je, ukuaji wa bandari ya Lamu unapaswa kutazama kama tishio kwa bandari ya Mombasa ama ni fursa kwa Kenya kuwa na bandari pacha?
Naam. Ni fursa kwa Kenya kuwa na bandari mbili kwa sababu Mombasa kihistoria imekuwa ikitumikia sehemu za pwani, Nairobi, Interland, Western, inatumikia mataifa kama Uganda, kama DRC, Rwanda, Burundi. Kwa sababu hiyo barabara na reli inatoka hapo Mombasa inaenda mpaka boda Malaba na Busia na inavuka mpaka Uganda pia wameconnect pale na inaenda mpaka mataifa mengine. Kwa hivyo Mombasa iko na soko yake tayari ambayo haiwezi chukuliwa na mwingine, lakini soko yake kubwa ni Northern Kenya, kwa sababu tunataka kufungua ile Northern Kenya one for utalii pale Isiolo. Ukiangalia Vision 2030 ya Kenya kuna mpango wa kuwa na utalii pale Isiolo. Tuko na mafuta Northern Kenya pale Turkana ambayo tunataka iwe inaweza safishwa na pengine iende soko zingine. Kuna mafuta ya South Sudan ambayo inastahili kupitia Lamu kwenda soko za nje, na kuna pia Ethiopia walikuwa wanatafuta poti nyingine kwa sababu kule juu wanatumia ile karibu na Eritrea na Djibouti. Nafikiri imekuwa mbali, ama wakati kulikuwa na vita pale Northern Ethiopia ilileta shida, so ikawa hii idea ya Lamu itawasaidia wao pia.
Kwa kuzingatia eneo la Lamu kijiografia na historia ya visa vya ugaidi mpakani, unaona ni hatua gani za kiusalama zinazohitajika ili kuhakikisha kwamba meli hizi zinazokimbia vita huko Hormuz zinabaki salama zikiwa katika maji ya Kenya?
Usalama ulioko Lamu nafikiri hata sio jambo la kwamba linastahili kufanyika, ni jambo ambalo serikali ya Kenya imetilia maanani karibu miaka 10 sasa. Ukivuka boda ukiingia Somali pia wako na bases ambayo iko karibu na Lamu. Kwa hivyo ile usalama ambayo imewekwa pale ni kubwa sana, ambapo itakuwa vigumu sana kusema kwamba meli ambazo zinawekwa pale hazina usalama.
Mwangura, hebu tumsikie Bwana Mwangura, yeye pengine ana cha kuongezea hapo katika kuhakikisha eneo hili linaendelea kubaki salama wakati huu.
Usalama upo, maanake juzi Jumapili naona kuna manuari moja ya Kifaransa ikiwa na wenzake watatu wadogo wadogo imeondoka Mombasa ikielekea bahari kuu Indian Ocean, na ni kulinda mali ya maeneo ya vile visiwa vya Kifaransa ambavyo viko Indian Ocean, alafu na visiwa vingine vya upande huo wa Western Indian Ocean Rim, yani pamoja Madagascar, Mauritius, Tanzania, Kenya, Uganda na Somalia. Kuna manuari ya Kifaransa ina patroli eneo hilo, alafu kuna mwenzake atatokea juu kutoka Mediterranean Sea aje apite aje mpaka ukwetu katika siku hizi hizi ambapo bado kuna utata maeneo hayo ya Gulf of Aden pamoja na Persian Gulf.
Nafikiri tayari Lamu imeshajitengenezea jina. Makampuni ya meli wanaweza kuangalia na kuleta meli zao pale ili angalau watoe bidhaa zao wapate afueni. Ni kwamba wamepata information ya kwamba Lamu ipo na Lamu inaweza fanya kazi na inaweza saidia. Kwa hivyo imetengeneza jina. Moving forward, nafikiri itakuwa mzuri kama serikali ya Kenya inaweza wekeza ili hiyo crane na ship handling facilities zimewekwa, maanake hiyo nayo ni infrastructure ambayo inaweza wekwa haraka upesi na ikasaidia.
Shukrani kwa msikilizaji kwa kutegea sikio matangazo haya. Deogratias Mfungo kutoka Bunda, Tanzania. Asante sana msikilizaji, kwa niaba ya Victor Kenani, Staluambano, Jonathan Mwangi na Florian Kaijage, mimi ni Martha Saranga ninakutakia asubuhi njema.